Na hesabu ya jina la mnyama. Sasa msomaji, ningependa uweze kwenda kitabu hicho cha Ufunuo mahali tunasoma Ufunuo 14, naomba nisomee mstari wake ni ule wa 9, anzia pale.
Naam. Kitabu cha Ufunuo 14 fungu la 9, neno la Mungu linasema, na mwingine malaika watatu
Ubarikiwe. Twende. Ndiyo. Maandiko yanasema na mwingine malaika watatu.
akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyu mnyama
Ndiyo. Kitu gani? Maandiko yanasema mtu awaye yote akiabudu mnyama na sanamu yake.
na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake
Kwa hiyo pia kuna chapa, kuna mnyama, kuna sanamu yake na kuna chapa. Endelea.
au katika mkono wake,
Atakayepokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye
yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za Mwana-Kondoo.
ndiyo, ndiyo. Wapi? Naye na sasa tunaangalia mambo haya, malizia andiko
Na moshi wa maumivu yao upanda juu hata milele na milele, wala hawana raha mchana wala usiku, hawa wamsujudie huyu mnyama na sanamu yake, na kila aipokea chapa ya jina lake.
wala twende na endelea. Kwa hiyo pia kuna chapa ya jina lake. Sasa tunaomba ili tuweze kuendelea na ujumbe. Tuombe. Baba yetu uishiye mahali pa juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa ajili ya neema ambayo umetujalia jioni ya leo, na ili tuendelee kupeperusha ujumbe katika viwanja hivi. Tunaomba ili kwamba uweze kuwa pamoja nasi tunapoanza hadi tamati. Naomba uniongoze ninapofundisha, Roho wako Mtakatifu akawe mwalimu wetu. Mimi nitumike tu kama chombo chako kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Kajitukuze katika uwanja huu, na wote wanaosikiza, Baba mbinguni, ukawabariki, ukawasaidia kuelewa neno lako, na neno lako ukalitafsiri liwafikie kwa njia iliyo mwafaka ya kueleweka. Msomaji, mtumishi wako anaposoma, mjalie asome kwa njia ufasaha ya kueleweka. Uwe pamoja nasi tunapoanza hadi tamati, katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu tunaomba na kushukuru, amina.
Amina.
Kwa hiyo karibuni sana, tunaangalia jambo ambalo ni la muhimu sana. Maandiko anasema mtu awaye yote akiabudu mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, maandiko anasema yeye naye atakuja katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu. Pia maandiko ametuambia kwamba pia kuna jina la mnyama ama kuna chapa ya jina la mnyama. Sasa chapa ya jina la mnyama, naomba nisome kwanza Ufunuo 15 mstari wake wa pili. Ili tupatikane mbinguni, maandiko yanatuonyesha kuna mambo ambayo tunafaa kushinda. Msomaji, na yule aliye na Biblia ya Kiingereza naomba afike hapa kwa haraka. Soma maandiko.
Kitabu cha Ufunuo 15:2 fungu la 2, neno la Mungu linasema, tena nikaona kitu kama mfano wa bahari ya kioo iliyochangamana na moto, na wale wenye kushinda
Inasema, barikiwa. Ya soma, ndiyo wale ambao wameshinda. Soma andiko.
watokao kwa yule mnyama
Kwanza wameshinda, wametoka kwa mnyama, wameshinda pia sanamu ya mnyama, wameshinda pia hesabu ya jina la mnyama.
na sanamu yake, na kwa hesabu ya jina lake, walikuwa wamesimama kando kando ya hiyo bahari ya kioo, wenye vinubi vya Mungu,
Ndiyo walikuwa na vinubi vya Mungu,
nao wawimba wimbo wa Musa mtumwa wa Mungu na wimbo wa Mwana-Kondoo wakisema.
ndiyo na tulia. Kwa hiyo ili tupatikane mbinguni tukiimba wimbo mpya, wimbo wa Musa mtumwa wa Mungu na wimbo wa mwana kondoo. Kipindi cha duniani tunahitajika tushinde mnyama, sanamu ya mnyama, alama mnyama na kwa hesabu jina la mnyama. Ndio maana Biblia ya Kiingereza, wale ambao Biblia ya Kiingereza, soma andiko hiyo Ufunuo 13, 15 samahani, soma mstari wake wa pili, Revelation chapter 15 verse 2. Revelation 15 verse 2, msomaji.
Revelation chapter 15 verse 2.
Haya,
And I saw as it were a sea of glass mingled with fire, and them that had gotten the victory over the beast,
mingled with fire, they gained victory over the beast.
and over his image, and over his mark,
Image, kuna mark of the beast.
and over the number of his name.
Kwa hiyo kuna vitu nne, kuna mark, kuna beast power, kuna beast power, kuna image of the beast power, na maandiko amesema pia kuna mark of the beast, na ya mwisho
Jina
kuna namba, kuna number of his name, number of his name,
Hesabu ya jina lake. Amen. Amen.
hesabu ya jina lake.
yani hesabu ya jina lake.
Amen. Amina.
Sasa weka kando. Sasa hesabu ya jina la mnyama ni gani? Naomba nisomee kitabu ni kile cha Ufunuo 13 mstari wake wa 18. Msomaji.
Ufunuo 13 mstari wa 18,
Kwa hiyo ili tupatikane mbinguni tunahitajika tushinde mambo manne. Soma andiko.
neno la Mungu linasema, hapa ndipo penye hekima.
Inasema hapa ndipo penye hekima.
Yeye aliye na akili na aihesabu hesabu ya mnyama huyo,
Soma. Maandiko anasema hesabu ya mnyama huyo.
maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 660
Soma. Ndiyo.
Na tulia.
6.
Kwa hiyo hesabu ya kila mnyama ni 666. Kwa hiyo haya ndio mambo tunataka tuyachunguze leo kwa ufasaha na kwa undani kabisa, ili ulimwengu wa Kristo apate kuelewa. Maandiko yanatuambia mtu yeyote akiabudu mnyama na sanamu yake na kupokea alama ya mnyama ama chapa mnyama na hesabu ya jina la mnyama ambayo ni 666, maandiko yanasema atakunywa katika kikombe cha mvinyo ya ghadhabu ya Mungu, hatimaye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za Mwana-Kondoo. Kwa hiyo hapa kuna mchezo, na haijalishi kama ni tajiri ama ni maskini, haijalishi wewe ni mtawala ama wewe ni mtumwa. Maandiko yanasema mtu awaye yote, haijalishi wewe uko na mamlaka gani dunia hii, haijalishi ni nani, maana God is not a respecter of persons.
Aha.
Sasa wacha tuingie kwenye maandiko. Mambo haya yanatuhusu sisi na tunahitajika kuyaelewa. Haijalishi unaenda kanisa ama uende, yanatuhusu sisi. Kwa hiyo ulimwengu mzima utahusika pakubwa, msomaji.
Naam.
Sasa watu wengine wameanza kusema ya kwamba ati alama mnyama ama alama mnyama, wanasema ati ni huduma namba. Wengine wamefundisha hivyo, wakawa wanafundisha uongo. Wacha tuangalie kama ni ukweli, kama ni huduma namba ndio alama ya mnyama. Naomba nisome Ufunuo 19 na mstari wake wa 20, msomaji.
Kitabu cha Ufunuo 19 mstari wa 20, neno la Mungu linasema, yule mnyama akakamatwa na yule nabii wa uongo pamoja naye,
Naam. Kama sasa yule mnyama akakamatwa pamoja na yule nabii wa uongo ambaye ni sanamu ya mnyama pamoja naye.
yeye aliyezifanya hizo ishara mbele yake,
Kwa hivyo sanamu ya mnyama ama nabii wa uongo anafanya miujiza mbele ya mnyama.
ambazo kwa hizo aliwadanganya watu wale walioipokea ile chapa ya huyo mnyama, nao walioisujudia sanamu yake.
Ndiyo, ndiyo,
Hao wawili wakatupwa angali hai katika lile ziwa la moto liwakalo kwa kiberiti.
atulia. Kwa hiyo maandiko yanatuambia ili watu waingie kwenye ibada ya mnyama, sanamu ya mnyama na alama mnyama. Maandiko yanatuambia na hesabu ya jina lake yanatuambia kwamba ati kuna nabii wa uongo aliyefanya miujiza. Kwa hiyo ni miujiza ilifanywa ili watu waingizwe kwenye ibada hiyo.
Na
Sasa ni miujiza gani ilifanywa na ili kwamba watu wapokee huduma namba?
huduma namba, hakuna miujiza.
Hakuna miujiza ilifanywa. Kwa hiyo ili watu waelekezwa kwenye ibada ya mnyama na sanamu ya mnyama kulifanya miujiza na hata alama mnyama na hesabu ya jina la mnyama. Tena wapendwa, kile ambacho kinakuja kulazimishwa, maandiko yanatuambia ni alama ya mnyama, si hesabu ya jina la mnyama. Hesabu ya jina la mnyama ni la kumtambua mnyama. Maandiko yanatuambia yeye aliye na akili na hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu na hesabu yake ni 666. Kwa hiyo si 666 inakuja kulazimishwa. Kile ambacho kinakuja kulazimishwa ni alama ya mnyama. Kwa hiyo lazima tuelewe mambo haya manne. Sasa leo mada yetu ya leo tunaangalia mambo haya, tusipomaliza tunaendelea kesho pia. Sasa msomaji, naomba aweze kuingia katika maandiko.
Naam.
Leo tunaangalia sehemu ya kwanza, pia kesho tunaweza kuangalia sehemu ya pili, Mungu akitujalia neema na akitupatia nafasi hiyo. Ufunuo 13 anzia 1. Tunaanza na mnyama, tujue mnyama ni nani. Ufunuo 13 na mstari wake wa kwanza. Kwa hiyo alama ya mnyama si huduma namba, na pia alama mnyama si ati ndio 666, hesabu ya kila mnyama ndio 666. Msomaji,
Kitabu cha Ufunuo 13 fungu la kwanza.
tunaangalia mnyama sasa, tunaanza na mnyama tukienda hivyo. Soma andiko.
Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari
Mnyama alionekana akitoka katika bahari, na soma
mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru.
ndiyo ako pia na majina makufuru. Soma andiko.
Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui,
Kwanza alikuwa na mfano wa chui. Chui tuliona ni ufalme wa tatu kulandia, ambao ni ufalme wa Uyunani, na hivyo mfumo huu wa mnyama umechukua tabia ya Wayunani ama Wangiriki, tabia ya masomo ya filosofia. Endelea kusoma.
na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu
Pia miguu yake anapotembea duniani ni kama ndodo. Ndodo tuliona ni serikali ya pili kutoka Ndia, ambayo ni serikali ya Wamedi na Waajemi.
na Wajemi,
Katika wale ambao wanafuatilia mafundisho haya ni serikali ya Wamedi na Waajemi, na serikali ya Wamedi na Waajemi waliweka mwanadamu Dario aabudiwe kama Mungu. Kwa hiyo hii serikali ama ule mfumo ambao unatembea dunia mzima ukitafuta kuabudiwa kama Mungu, msomaji. Sasa endelea kusoma.
na kinywa chake kama kinywa cha simba
Na kinywa chake anapozungumza ni kama simba. Simba tuliona ni ufalme wa kwanza kulandia, ufalme wa Babeli.
wa Babeli.
Babeli tuliona waliamua kuleta ibada ya sanamu na ibada ya Baali, ibada ya jua, mwezi na nyota. Na hivyo hii serikali ama mfumo huo unapozungumza, unazungumza kama Babeli, Kwa hivyo kunena kwani kama Babeli. Sasa msomaji, tunaangalia, endelea kusoma msomaji.
Naam. Yule joka akampa nguvu zake
Point number 1, maandiko yanasema yule njoka akampatia nguvu zake,
na kiti chake cha enzi
akampatia kiti chake cha enzi na uwezo mwingi.
na uwezo mwingi.
Sasa swali, njoka ni nani? Ufunuo 12 mstari wa 9.
Ufunuo 12,
Maandiko yanatuambia ya kwamba ati ufalme huo ulipewa nguvu, kiti cha enzi na uwezo mwingi na njoka. Njoka ni nani? Ufunuo 12.
Ufunuo 12 fungu la 9, neno la Mungu linasema yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganya ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Twende. Inasema yule njoka akatupwa, ndiyo aitwaye na soma aka tulia. Kumbe ni njoka shetani ndiye anayetafuta kudanganya ulimwengu, na ili wapate kumwabudu mnyama na wapate kupokea alama mnyama, wapate kumwabudu sanamu mnyama. Kwa hiyo maandiko yanasema na hata hesabu bila mnyama. Kwa hiyo wapendwa, ni njoka shetani ndiye amempatia mnyama huyo nguvu zake, mamlaka yake na kiti chake cha enzi. Sasa mtumishi, tunaangalia mnyama katika unabii wa Biblia.
Naam.
Tuliona ni kitu gani? Tuliona mnyama katika unabii wa Biblia ni ufalme ama serikali. Danieli 7 mstari wake ni 23, msomaji
Danieli 7 mstari wa 23 akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia.
ubarikiwe. Huyo. Kwa hiyo mtu hapa tunaona ufalme wa nne kutoa dunia, na maandiko yanasema huu ni ufalme. Kwa hiyo huyu mnyama ni ufalme. Sasa huu ni ufalme wenye hesabu ya kila mnyama ambayo ni 666, na ni ufalme ulio na alama yake, na ni ufalme ulio na sanamu yake, na unatafuta kuabudiwa duniani, msomaji. Kwa hiyo alama ya mnyama inaendanisha na ibada, si masuala ya huduma namba.
Naam. Naam.
Sasa mtumishi, huyu mnyama ama hii serikali gani?
Naam.
Huu ni ufalme gani? Maandiko yalituambia Ufunuo 13 na mstari wake ni ule wa kwanza ya kwamba hako na majina ya nini? Ya makufuru.
Makufuru.
Kukufuru kufanya nini? Yohana 10:33, msomaji.
Yohana 10:33.
Tunataka tuangalie serikali hii. Soma andiko.
Neno la Mungu linasema, Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema tukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru, na kwa sababu wewe mwanadamu wajifanya mwenyewe huu Mungu.
Inasema twende bali kwa na uli ndiyo. Asante. Kwa hivyo kukufuru ni mwanadamu wa kawaida kama mimi na wewe kujifanya kuwa Mungu. Kwa hivyo kumbe Mungu anajaribu kutuonyesha serikali hii iliyo na majina ya Mungu, jina moja la Mungu gani? Yohana 17:11, msomaji.
Yohana 17:11.
Sasa hii serikali ni ile ambayo tuliangalia jana na juzi. Kwa hivyo Mungu anajaribu kutuambia kitu moja tu, anatuonyesha serikali moja ambayo anarudia mara mingi, na anaporudia analeta kitu kinaitwa repeat and expand. Unaona?
Enlarge.
Yeah, and enlarge. Yani anaongezea mambo mengine. Msomaji, sasa soma
Yohana 17:11.
twende.
Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini kwa hao wamo ulimwenguni, nami naja kwako.
Lakini soma nani?
Baba Mtakatifu, Baba Mtakatifu, Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa uwalinde hawa.
Ati nani? Ati nani? Malizia andiko. Kumbe jina Baba Mtakatifu pia limepewa nani? Yesu.
Yesu.
Limepewa Yesu. Sasa wacha nikuonyeshe na nikustaajabishe. Ni kwamba ukiangalia kwenye maandiko, njoka shetani ndiye anampatia mnyama huyo nguvu zake na mamlaka yake. Kwa hiyo serikali hii inapewa nguvu, kiti cha enzi na uwezo mwingi duniani na shetani njoka, msomaji.
Naam.
Naye Yesu amepewa mamlaka yake na Baba wa mbinguni. Naomba nisome kitabu cha Mathayo 28 na mstari wake wa 18. Kwa hiyo kama vile shetani mjanja ili atake kuabudiwa anatumia serikali ya dunia, na serikali ni serikali ya kiibada, ni serikali ya kikanisa ambayo imeweka mwanadamu anaitwa jina la Mungu.
Mathayo 28.
Kwa hiyo lazima awe na ibada, msomaji. Kwa maana mtu yeyote akiabudu mnyama, maandiko anasema hivyo. Sasa mtumishi,
Naam. Mathayo 28:18.
Mathayo 28:18, kama vile Baba mbinguni amempatia mamlaka Kristo Yesu, na shetani pia amempatia mamlaka yake serikali ya mpiga. Soma andiko.
Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Ndio. Soma. Na kwa hiyo mamlaka yote ya mbingu na dunia imepewa nani?
Imepewa Yesu.
Kwa hiyo si serikali hii. Sasa hii serikali, msomaji, Paulo pia aliiona. Naomba nisome kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, msomaji.
Wathesalonike wa kwanza.
Wa pili ndio nzuri. Wathesalonike wa pili, naomba nisomee mbili.
Naam.
Tunapiga hatua mambo ambayo tukuangalia jana tunaweza kuangalia leo. Wathesalonike wa pili 2 hadi mstari wake wa 3. Soma.
Neno la Mungu linasema, mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote.
Inasema sasa, msichana sikiza, na kijana unayetembea hapa, Na hata mamii na mzee. Maandiko anasema mtu awa yote asiwadanganye kwa njia yote. Soma andiko.
Maana hivi usipokuja kwanza ule ukengeufu,
Siku ya Bwana Yesu kuja, lazima kwanza watu wakengeuke, waache maandiko. Na ndio maana Wakristo wengi siku ya leo hawafuati maandiko. Soma andiko.
akafunua yule mtu wa kuasi,
Sasa wakati watu ambao wameacha maandiko, na ni watu wachache wanaochunguza maandiko, maandiko anasema ya kwamba mtu wa kwanza atafunuliwa. Soma andiko.
mwana wa uharibifu,
Anaitwa mwana wa uharibifu, maana ameharibu.
yule mpingamizi ajinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu
Anaitwa mpinga Kristo. Na mpinga Kristo ni mwanadamu ambaye anajinua nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa.
ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akajionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu.
Ndiyo. Kwa hiyo mpinga Kristo ni mwanadamu ambaye ameketi ndani ya kanisa na amejifananisha na Mungu. Msomaji, sasa hii maandiko yanatuambia kwamba huyu mpinga Kristo, ukiangalia kitabu cha Danieli, naomba unisomee pale Danieli ni 8:23, msomaji
Na kitabu cha Danieli 8,
23. Mungu alizungumzia hata kupitia kwa Danieli kuhusu serikali. Soma andiko,
kitabu cha Danieli 8:23, neno la Mungu linasema, nisome katika jina la Yesu.
soma, inasema barikiwa.
Na wakati wa mwisho wa ufalme wao
Na wakati wa mwisho wa ufalme wao,
wakosao watakapotimia,
wakati wale ambao wanataka kukosea watakapotimia,
mfalme mwenye uso mkali afahamuye mafumbo atasimama,
ndiyo huyu anafahamu mafumbo, maana anaongeanga Kilatini. Maandiko anasema atasimama
na nguvu zake zitakuwa nyingi mno,
na atakuwa na nguvu nyingi mno. Ndio maana watu wanamwogopa dunia mzima. Maandiko anasema hako na nguvu nyingi mno. Soma andiko.
lakini sio kwa uwezo wake mwenyewe,
Yaani uwezo alio nao si wake, ni wa nani? Ni wa Shetani.
Shetani.
Soka msomaji, endelea kusoma.
Naye ataharibu kiasi cha kustaajabisha watu.
Na hivyo huyo ameharibu kipindi cha mwisho duniani, ameharibu kiasi cha kustaajabisha watu. Kwa hivyo hata watu watashangaa kwa ajili yake. Sasa hiyo lugha ya kustaajabu ama ya kushangaa imenenwa pia na Ufunuo na Yohana wa Patmo. Naomba unisomee Ufunuo 13 mstari wake ni ule wa 4. Soma msomaji.
Kitabu cha Ufunuo 13 mstari wa 4, neno la Mungu linasema, wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake,
Wewe mstari wake ni wa 4. Inasema wakasujudu watu wakaabudu joka shetani kwa sababu alimpatia mnyama uwezo wake.
nao wakamsujudu yule mnyama wakisema,
Watu wataabudu mnyama wakisema,
ni nani afananaye na mnyama huyu?
nani ambaye anaweza kufanya vita na mnyama huyo?
Tena ni nani awezaye kufanya vita naye?
Tena ni nani ambaye anaweza kufanya vita naye? Kwa hivyo wapendwa, hata mnyama huyo hakuna mtu ambaye anaweza kufanya vita naye. Kwa nini? Watu wanamwogopa huyu mnyama. Hakuna mtu, hata serikali yoyote. Ndio serikali za dunia zimekuwa zikipigana, lakini hakuna serikali ambaye inaweza kubali kupigana serikali. Hakuna. Hii ni serikali ya pekee sana, msomaji. Sasa hii serikali kukufuru mara ya pili, Marko 2:7, msomaji. Marko 2 mstari wake ni wa 7, kukufuru mara ya pili. Maandiko yanasema hivi, ubarikiwe.
Marko 2 mstari wa 7, neno la Mungu linasema,
Kwa hiyo hii serikali ya kipekee sana iko duniani. Soma andiko.
nisome katika jina la Yesu.
Ubarikiwe.
Mbona huyu anasema hivi?
Ndiyo.
Anakufuru.
Soma.
Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja, ndiye Mungu?
Ndiyo. Ndiye. Kwa hiyo ni serikali imeweka wanadamu, wanadai kusamehe dhambi za wanadamu wenzao, mtumishi.
Naam.
Kwa hiyo hiyo ndio serikali ambayo tumekuwa tukiangalia. Sasa tunataka tuingie mambo mengine tuweze kuangalia kwa undani. Sasa hii serikali wanadai kusamehe dhambi kama Mungu, na ndio maana wapendwa, naomba niwaambie kwamba serikali ya mpinga Kristo ndiyo ambayo inaleta alama ya mnyama. Kwa hivyo mnyama, serikali ya mnyama, maandiko yanasema Ufunuo 13 pia 18, maandiko yanasema hivi. Kwa hiyo serikali ya hii serikali ambayo inaitwa mnyama ama serikali ambayo inafananishwa na mnyama, sisi na mpinga Kristo wapendwa, ama mnyama ndio serikali ya mpinga Kristo. Sasa tunataka tuangalie jambo lingine la kumuelewa zaidi na kwa undani kabisa, Ufunuo 13:18, msomaji.
Ufunuo 13:18, hapa ndipo penye hekima.
Twende. Maandiko yanasema hapa ndipo penye hekima, yeye aliye na akili.
Yeye aliye na akili aihesabu hesabu ya mnyama huyo,
Na naamini watu hawajaenda na akili nyumbani, siko hapa tu. Maandiko yanasema yeye aliye na akili na hesabu ya mnyama huyo,
maana ni hesabu ya kibinadamu.
na ni hesabu ya kibinadamu. Okay, samahani sana, stima ilikuwa imeenda. Kwa hiyo tunashukuru ya kwamba Mungu amerudisha stima. Kwa hiyo wapendwa, serikali hii ndiyo maandiko inafananishwa na mnyama kipindi cha mwisho duniani, mnyama ambaye anataka kuabudiwa. Sasa mnyama huyu tunataka tumtambue zaidi. Ufunuo 13:18, msomaji.
Ufunuo 13 mstari wake wa 18, maandiko yanasema
Ufunuo 13:18.
ndiyo, hapa ndipo penye hekima.
Hapa ndipo penye hekima. Yeye aliye na akili na hesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666.
Ndiyo. Kwa nini? Ndiyo. Na asante. Kwa hivyo wapendwa, hesabu ya jina la mnyama maandiko anasema ni 666, na hesabu ya jina la mnyama ni hesabu ya kibinadamu. Maandiko amesema ukianzia mstari wake na 17 tunaambiwa hivi, soma andiko
Kitabu cha Ufunuo 13:17.
twende.
Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake.
Ndiyo, yaani twende. Kwa hivyo hapa kuna hesabu ya jina lake. Sasa hesabu ya jina la mnyama tumeambiwa yeye aliye na akili na hesabu ya mnyama huyu, maana ni hesabu ya kibinadamu. Kwa hivyo si mnyama wa kawaida, ni mwanadamu. Maandiko ametuambia. Sasa huyu mwanadamu ako na jina gani ambaye linatupatia 666 ama 666, ambapo Mungu amesema yeye aliye na akili na hesabu ya mnyama huyo. Sasa wacha tuhesabu hesabu ya jina la mnyama.
Naam.
Sasa jina la mnyama ambaye inatupatia 666 ni gani? Ukiangalia serikali hii, kiongozi wake ama hicho kiti mwenye anakalia anapewa, anapopewa cheo anapewa pia kofia, na hiyo kofia ni ya kuonyesha mamlaka yake, kofia iliyo na ghorofa tatu. Kwa nini ghorofa tatu? Kwa maana serikali ya kipapa ama serikali ya mpinga Kristo ni serikali ambayo ili inuke duniani mara ya kwanza walishinda maeneo tatu, na kulingana na desturi ya falme za dunia, ufalme ukishinda ufalme mwingine unapewa kirauni ya huo ufalme ambao ameshinda. Wakishinda mwingine wanapewa kirauni ya huo, na hao walishinda 3 ama walishinda obstacles tatu ama vikwazo vitatu ambazo tuliona ni Heruli, Vandals na Ostrogothi. Na pia kipindi cha Herodiani tutaona pia watashinda maeneo matatu, na ili kwamba warudi tena kutawala pia wakileta alama mnyama na wakisimama kama wenye mamlaka ya 666. Msomaji, sasa mtumishi, hii kofia yake imeandikwa jina Vicarius Filii Dei ya kuonyesha mamlaka yake.
Naam. Naam.
Jina Vicarius Filii Dei ni jina ambalo ni jina la Kilatini, linamaanisha nini? Linamaanisha mwakilishi wa mwana wa Mungu. Kwa hiyo hii serikali ambayo wanajidai kwamba wao ndio wanawakilisha mwana wa Mungu hapa duniani, lakini tunajua kwamba Yesu alituambia atakayemwakilisha ni Roho Mtakatifu. Alisema naenda kuwatumia msaidizi, huyo Roho wa kweli. Kwa hiyo huyo anajaribu kuchukua jina la Roho Mtakatifu. Pia alichukua jina la Baba mbinguni, Baba Mtakatifu, maana Mungu wa mbinguni anaitwa Baba Mtakatifu, wakachukua jina hilo. Pia akachukua jina la Yesu gani? Pontifex Maximus.
Amina.
Pontifex Maximus ama Pontiff inamaanisha bridge builder between man and God, yaani yeye ni daraja kati ya mwanadamu na Mungu. Lakini tunajua Yesu ndiye daraja kati yetu na Mungu wa mbinguni.
Amina.
In fact ndiye mwombezi wetu, maandiko yanatuambia hivyo.
Amina.
Hiyo ni Timotheo wa kwanza 2 mstari wake wa 5, msomaji.
Amina.
Timotheo wa kwanza 2:5.
Timotheo wa kwanza 2:5.
2:5. Pia akaamua kuchukua jina lingine Vicarius Filii Dei, yaani akujifanya kwamba yeye ndiye Roho Mtakatifu, yaani ndiye anamwakilisha mwana wa Mungu hapa duniani. Na hivyo Yesu akasema wakati mmoja ya kwamba yeye atakayemkufuru Baba ama mkufuru Mwana atasamehewa, lakini atakayemkufuru Roho atasamehewa katika ulimwengu huu wala ulimwengu ujao.
Aha.
Msomaji,
Aha.
Timotheo wa kwanza 2:5.
twende.
Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu.
Mungu wetu ni mmoja, ndiyo nani? Kwa hivyo anayetupatanisha si Papa wala si Paulo wala si Mariamu, maandiko anasema ni Yesu Kristo. Kitabu cha Yohana wa kwanza 2:1. Yohana wa kwanza 2:1. Sasa tunataka tuhesabu hesabu ya jina hili tuone kama inatupatia 666 kama vile Mungu ametuambia. Soma andiko.
Yohana wa kwanza 2:1.
Twende.
Watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi.
Ndiyo. Mungu hataki tutende dhambi.
Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki.
Tunaye nani mwenye asante. Kwa hiyo hii ni serikali ambayo iliamua kumkufuru hata Roho na kukataa mausia ya Roho. Unajua kazi ya Roho ndiyo anatufundisha na kututia kwenye kweli yote.
Amina.
Wamekataa hiyo mpaka wanafikia mahali pa kubadilisha sheria za Mungu. Wanapigana Roho wa Mungu, wanabadilisha sheria za Mungu. Sasa mtumishi, wacha tuhesabu jina hili.
Naam.
Jina hili ni jina la Kilatini na tunajua kwamba jina la Kilatini ama Leta za Kilatini, herufi za Kilatini ziko na nini?
Herufi zile
Ziko na values. Values nitasemaje?
thamani.
Ziko na dhamani yake. Sasa wacha tuangalie dhamani ya hizi. Dhamani ya kwanza ya V, tunajua V inasimamia 5. Tunajua hivyo katika wale ambao wamesoma shuleni wanajua V inasimamia 5. Wanajua I inasimamia 1, wanajua C inasimamia 100. A ni 0, R ni 0, I ni 1, U ni sawa na V ni 5, S ni 0. Sasa ukichukua 5 ongeza 1 ni 6, ukiongeza 100, 106, ukiongeza 1, 107, ukiongeza 5, 112. Vile F ni 0, I ni 1, L ni 50, I ni 1 na I ni 1. Ukichukua 100 uongeze 50, uongeze 1, uongeze 1 na kupea 53. Ukienda D ni 500, E ni 0, I ni 1, inakupea 501. Sasa vikaja 112, vili ni 53 na D ni 501. Ukiongeza zote hizi zinakupatia 666. Kwa hiyo Mungu anajua kabisa ya kwamba hii ndio serikali ya mpinga Kristo, na ametuthibitisha kwamba yeye ndiye ako na jina la kipekee ambayo tukipiga hesabu yake tutapata 666.
Na sita.
Kwa hiyo hii serikali lazima ithibitishe ama iweze kutimiza tabia zote ambazo Biblia imesema. Tabia ya kwanza, wanakufuru, wanajifanya kuwa Mungu, wameweka wanadamu anaitwa majina ya Mungu. Msomaji, sasa hii serikali hiyo ndio hesabu ya jina lake.
Naam.
Lakini Ufunuo 13, msomaji, ni serikali ambayo inafanya nini?
Naam.
Ufunuo 13, naomba nisomee mstari wake ni wa 3.
Kitabu cha Ufunuo 13 fungu la 3.
Tabia nyingine ambayo walitokeza ama walidhihirisha kuonyesha kwamba ni wao. Ufunuo 13 mstari wa 3, soma andiko.
Ufunuo 13 mstari wa 3.
Twende.
Neno la Mungu linasema, nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti,
Nasema kimoja cha vichwa vyake kikaonekana kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti. Twende.
na pigo lake la mauti likapona.
Tulia. Maana ya kichwa ni nini? Danieli 7:24 24 ama Ufunuo 17:9, yenye itafika ya kwanza 24.
Danieli 7 Danieli 7:24.
Maana nisomee Ufunuo ndio nzuri. Nisomee Ufunuo 17 mstari wake wa 9.
Ufunuo 17 mstari wa 9.
Kimoja cha vichwa vya serikali hii kikatiwa jeraha la mauti. Soma andiko.
Hapo ndipo penye akili zenye hekima.
Twende.
Vile vichwa saba ni milima saba anayokalia mwanamke huyo,
Tuliona hii ni mfumo wa kikanisa na serikali, wanakalia milima saba. Twende kule Vatican.
navyo ni wafalme saba.
Pia ni wafalme saba. Kwa hiyo vichwa saba pia zinasimamia wafalme saba.
Saba.
Saba katika unabii wa Biblia inasimamia ukamilifu. Kwa hiyo hizi ni serikali ama ni serikali ambayo inajidai ukamilifu wa mbingu, na
Naam.
Ana explain.
hii serikali iko na wafalme ambao wanaitwa mapapa. Sasa papa mmoja akapokea jeraha la mauti mwaka gani?
Mwaka 1000
Tumeambiwa ya kwamba wacha tutaangalia. Maandiko yametuambia walipokea jeraha la mauti na baadaye pigo lake la mauti ikafanya nini?
likapona.
Ilifanyika hivyo wakati gani? Wapendwa, ili lifanyike apokee jeraha la mauti, ukisoma Ufunuo 13 hiyo mstari wake ni wa 5, walikuwa tawale kwa kipindi fulani gani ili wapate kupokea jeraha la mauti. Soma andiko.
Kitabu cha Ufunuo 13 fungu la 5, neno la Mungu linasema, naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru, akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42
Soma. Twende. Endelea. Tulia. Kwa hiyo walipewa uwezo wa kufanya kazi yao miezi 40 na ngapi?
na miwili.
Na miwili. Miezi 42 ni sawa sawa na nini?
Kitabu cha Ufunuo 12,
Miezi Ufunuo miezi 42, ukiangalia kitabu cha Ufunuo 11 anzia mstari wake wa kwanza.
kitabu cha Ufunuo 11 mstari wa kwanza. Nikapewa mwanzi kama fimbo, na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu nao wasujuduo humo, na behewa iliyo nje ya hekalu iache nje, wala usipime kwa mataifa, samahani kidogo, kwa maana mataifa wamepewa hiyo, nao wataukanyaga mji wa mtakatifu miezi 42
Twende. Ndiyo. Soma. Twende. Endelea. Soma. Ndiyo. Watakanyanga mji mtakatifu miezi 40 na ngapi ambayo serikali ya mpinga Kristo aliweza kutawala.
na miwili.
Huwa inamaanisha nini? Malizia andiko.
Nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili, nao watatoa unabii siku 1260.
Twende. Asante. Kwa hiyo miezi 42 ni sawa Na siku 1260.
Na 60.
Lakini katika unabii wa Biblia Hesabu 14:34 34 inatuonyesha kwamba katika unabii wa Biblia siku moja ni mwaka mmoja.
Hesabu 14:34.
Soma andiko
Hesabu 14:34.
twende, inasema barikiwa.
Neno la Mungu linasema, nisome katika jina la Yesu. Nisome kwa hesabu hiyo, kwa hesabu ya siku mlizozipeleleza ile nchi, yaani siku 40 kila siku kuhesabiwa mwaka
Ndiyo ndiyo, ati siku 40 kila siku kuhesabiwa.
mwaka
Kwa hiyo katika unabii wa Biblia siku moja ni mwaka.
mmoja.
Kwa hivyo hii serikali ikatawala kwa kipindi cha miaka 1260 kuanzia lini? Kuanzia wakati walishinda kikwazo cha mwisho. Kwa hiyo mara ya kwanza walitawala kuanzia mwaka 538 waliposhinda kikwazo cha mwisho ambacho kilikuwa ni Ostrogothi
Naelewa. Nasikia hiyo maneno iko ngumu.
Sogote.
mwaka 538 katika mwaka wa Bwana AD. Kuanzia mwaka huo wakatawala kwa kipindi cha miaka 1260 mpaka mwaka gani? Mpaka mwaka wa 1798. Unaweza ongeza, unaweza piga hiyo hesabu mpaka mwaka 1798 ndiyo serikali hiyo moja ama kichwa kimoja ambaye ni papa moja akapokea jeraha la mauti.
Tunakuwa hapa hadi kesho. Kesho. Kesho nakuja nikiwa sawa.
Jeraha la mauti alipokea kwa njia gani? Jenerali aliyekuwa anaitwa General Berthier chini ya uongozi wa Napoleon walienda kule Vatican, wakaenda wakachukua Papa Pius wa sita, wakamchukua mateka mpaka Ufaransa na akakufia huko mwaka wa 1799, yani mwaka 1799. Tasoma hiyo andiko Ufunuo 13 mstari wake wa 10, msomaji.
Valence France.
Ufunuo 13 mstari wa 10.
Mstari wake wa 10. Twende.
Neno la Mungu linasema, nisome katika jina la Yesu.
Nasema barikiwa.
Neno la Mungu linasema nisome.
Ndiyo.
Neno la Mungu linasema ya kwamba Ufunuo 13 mstari wa 10, mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka,
Ufunuo 13 mstari wake wa 10, msomaji. Twende. Na kwa sababu serikali ya kanisa, serikali ama mfumo huu wa kikanisa ya Roma waliweza kupata kuteka watu wa Mungu mateka na kuweza kuwatesa. Maandiko yanasema naye atachukua mateka.
atachukuliwa mateka.
Endelea.
Mtu akiua kwa upanga
Na kwa sababu aliua mamilioni ya watu kipindi cha zama za giza, hata Papa Paulo wa pili alitembea, hata alikuja Kenya akisema kwamba kanisa la Roma lisamehewe, maana waliua mamilioni ya watu kipindi cha zama za giza. Wangesema hivyo kama hawangekuwa wamefanya hivyo. Hiyo unaweza angalia hata kwa mitandao. Soma andiko.
hatauawa kwa upanga,
Na kwa sababu aliua watu wa Mungu kwa upanga, hata yeye atauawa kwa nini?
kwa upanga.
Kwa upanga. Hivyo ndivyo maandiko yanavyosema. Na baada ya serikali hiyo kuuawa kwa upanga, maandiko yanasema jeraha lake la mauti lilikuwa lipone, alafu akaambukiwa na dunia mzima. Ufunuo 13, endelea mstari wake ni wa 3 mpaka wa 4. Soma andiko.
Ufunuo 13 mstari wa 3, nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona.
Twende. Na asante. Kwa hiyo
Dunia yote ikamstajabia mnyama yule.
asante, barikiwa. Kwa hiyo maandiko yanasema dunia yote baada ya kupona jeraha la mauti, dunia yote itamstaajabia mnyama huyo ama serikali. Soma andiko.
Wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake.
Watu wataabudu joka shetani kwa sababu alimpatia mnyama huyo nguvu zake.
Nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu?
Ndiyo. Tena
Tena ni nani awezaye kufanya vita naye?
asante. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza kubali kufanya vita na serikali hii. Hii serikali inaogopa dunia mzima, mtumishi.
Naam,
Sasa hii serikali ikirudi kipindi cha duniani, hakuna mtu anaweza pigana vita nayo.
hakuna.
Hii serikali ili wainuke mara ya kwanza duniani, msomaji, waliweza kushinda vikwazo vitatu, na cha mwisho walishinda mwaka wa 538 na walisaidiwa na wafalme ama falme saba ambazo zilisalia baada ya kung'olewa mataifa tatu ambayo alikuwa ni Heruli, Vandals na Ostrogothi.
Naam,
Tuliona kati tulipokuwa tunajifunza Danieli 7. Sasa mtumishi, hii serikali waliyetoa idhini ya yeye kusimama na kutawala alikuwa anaitwa Justinian.
naam, naam. Justinian.
Justinian wa Ufaransa ndiye aliyepeana idhini ya kwamba serikali ya mpiga Kristo ianze kuinuka duniani, na hatimaye Ufaransa alipompatia nguvu kupitia kwa Justinian, baadaye wale wengine wote wakakubaliana naye, mataifa yale mengine yote ya Europa yakakubaliana naye, na hivyo serikali ya mpiga Kristo, serikali ya kipapa ikainuka duniani, ikatawala kwa kipindi cha miaka 1260.
Naam, naam,
Hiyo historia ipo na hata vitabu vya historia zipo, mtumishi.
naam,
Sasa hii serikali ya Ya mpinga Kristo lazima iweze kupona jeraha la mauti kipindi cha mwisho duniani, na pigo la mauti lake likipona dunia yote itamwabudu. Sasa ni kweli walifanya hivyo, walianza kupona jeraha la mauti. Ndio ukiangalia mwaka wa 1929, 1929, katika mwaka wa Bwana hapa juzi tu walifanya nini? Mfalme mmoja wa Italy ambaye anaitwa nani? Anaitwa Mussolini.
Mussolini.
Mussolini tarehe ambazo ilikuwa ni tarehe 12 mwezi wa pili mwaka wa 1929 wakaketi chini na Cardinal alikuwa anaitwa Gaspari. Cardinal Gaspari wakaketi chini wakaamua kuweka sahihi ya kwamba papa ama serikali ya kipapa irudishiwe utawala wao, waanze kurudishiwa utawala wao, na hivyo kiti cha utawala cha kipapa kikarudishwa. Lakini jeraha la mauti aliponi mara moja. Hata wewe ukiwa na kidonda akiponi na siku moja, kinachukua hatua ya kupona. Sasa serikali pia ilianza mwaka wa 1929 wakaanza kupanda duniani polepole walipopewa kiti, maana kanisa la Roma lilikuwa limebaki bila kiongozi, lakini hatimaye kiongozi wa kipapa imebaki ni makardinali, mabishop na hao wengine prelates, hao wengine ambao ni mapadri ama makuhani.
Makwani.
Lakini baadaye tunaona papa anarudishwa, naambiwa sasa tunaweza rudisha serikali ya kipapa. Lakini kuanzia mwaka huo wa 1929 kama vile tumeona Justinian vile alimpatia idhini ya kuweza kuanza kuinuka duniani, vivyo hivyo pia Mussolini akampatia idhini ya kuanza kuinuka duniani, lakini dunia mzima bado haijakubaliana na yeye. Wanaendelea kutafuta vile wanaweza, yani wanatafuta vile wanaweza kubalia serikali ya kipapa.
Naam.
Ukawekwa sahihi mkataba wa kidunia wa Kiroma. Ulipowekwa serikali hiyo ikaanza kuinuka polepole duniani, mtumishi.
Kupitia mamlaka. Naam.
Sasa wanatafuta vile dunia inaweza kubaliana naye.
Naam.
Ilipofika mwaka wa 1989 kukawa na handshake ya kwanza, handshake. Sasa watu wajajua ni kwa nini handshake zinatokea. Wewe hujajua, hata hapa Kenya tumekuwa na handshake. Sasa handshake ya kwanza ilikuwa mwaka wa 1989.
Watajua
Nini kilifanyika? Kulikuwa na kitu kinaitwa Holy Alliance kati ya Marekani na serikali ya Vatican.
na ya pop.
Wakaamua waende washambulie USSR kwa muunganiko huo ambao anaita ni muunganiko mtakatifu. Wakaunganika, wakawana ndoa ya Vatican na Marekani, wakatafuta vile wanaweza angamiza kikwazo cha kwanza mwaka wa 1989 ambacho ni USSR. Papa mmoja ambaye alikuwa anaitwa Papa Paulo wa pili, wakasalimiana handshake ya kwanza na rais wa Marekani ambaye anaitwa Ronald Reagan, wakaenda kushambulia USSR, wakaweka sahihi, polisi ikapitishwa ili waende waweze kupigana na USSR. Wakaangusha kikwazo cha kwanza ambacho kinaitwa communism. Hiyo ni Danieli 11 mstari wa 40 sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza ni wakati serikali ya kipapa ilishambuliwa na Ufaransa, serikali ambayo ilimkana Mungu, yaani serikali ya tuseme ya communism, unaona, yaani atheism.
Atheism, yani modern atheism.
Sasa hatimaye pia tunaona communism nyingine ama atheist nyingine inainuka ambaye ni ufalme wa inaitwa USSR ama Soviet Union, na wanaangamizwa, kuta zake zikaangushwa na Marekani.
USSR.
Soma hiyo andiko sasa.
Ama ilikuwa inaitwa The Fall of Berlin ambayo ilifanyika 1989.
Asoma
Sasa nisome katika kitabu cha Danieli 11 fungu la 40. Neno la Mungu linasema, na wakati wa mwisho mfalme wa kusini atashindana naye,
soma andiko. Mfalme wa kusini atashindana naye.
na mfalme wa kaskazini atamshambulia kama upepo wa kisulisuli.
Asante. Kwa hiyo hapa tunaona mfalme wa kusini ambaye alikuwa ni Ufaransa ama communism ama atheist, wakashambulia mfalme wa kaskazini ambaye ni serikali ya mpinga Kristo, hii serikali ya kipapa. Hiyo unaweza soma hapo hapo juu mstari wa 36 utaona ni serikali ya mpinga Kristo. Sasa endelea kusoma. Naye huyo mfalme wa kaskazini hatimaye akashambulia atheist, watu ambao walimkana Mungu, wakaondoa kikwazo cha kwanza. Kwa nini walitumia Marekani? Mungu alikuwa ametabiri Ufunuo 13:11. Msomaji,
Ufunuo 13:11 neno la Mungu linasema, Samahani kidogo, Ufunuo 13,
ndiyo inasema 11. Kulikuwa kuinuka serikali nyingine ambayo ilikuwa imsaidie serikali ya kipapa kuinuka duniani. Polepole tu tuende na kumsaidia kupona jeraha la mauti.
neno la Mungu linasema,
Tuende.
kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi,
Ndiyo. Akaona serikali nyingine ikipanda juu kutoka katika nchi. Tuliona ile serikali ya kwanza na serikali zingine zote zilitoka ndani ya bahari. Tuliona katika kitabu ni cha Isaya 17:12, bahari inasimamia watu wengi katika mataifa. Na Ufunuo pia 17:15 inatuambia ni lugha, jamaa na mataifa.
kila lugha, jamaa na taifa.
Sasa kwa hivyo hii ndio serikali ambayo inainuka mahali hakuna watu wengi, tofauti na serikali ya kipapa ambayo inainuka mahali kuna watu wengi na ikashika dunia mzima mtumishi.
Naam.
Sasa hii serikali inainuka mahali hakuna watu wengi.
Naam.
Sasa hii serikali gani inainuka mahali hakuna watu wengi? Endelea kusoma.
Akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwanakondoo.
Ndiyo. Alikuwa na pembe mbili mfano mwana kondoo. Kwa hivyo serikali ya kimpinga Kristo, serikali hii iliinuka kwa mfano wa pembe mbili mfano mwana kondoo. Mwana kondoo tunajua ni Yesu Kristo, na Yesu ni mnyenyekevu wa moyo na ni mpole. Kwa hivyo hii serikali ambayo iliinuka bila kupigana vita, kinyume cha hizo serikali zingine, ni serikali ambayo iliinuka kwa unyenyekevu mkubwa na upole mkubwa. Na hiyo hakuna serikali nyingine ambayo iliinuka kuanzia mwaka karibu na miaka ya 1798 wakati serikali ya kipapa inapokea jeraha la mauti, isipokuwa serikali ya Marekani ambayo iliinuka ikawa na pembe mbili mfano mwana kondoo, yaani wakainuka kwa unyenyekevu mkubwa kama Yesu bila kupigana vita. Na pembe mbili zinasimamia, pembe moja inasimamia kitu ambacho kinaitwa Protestantism ama Protestanti, pembe nyingine inasimamia
Kiprotestanti,
Jamhuri, jamhuri.
Republicanism ama ujamhuri.
Jamhuri.
Sasa serikali ya Marekani ndio serikali pekee ambayo iliinuka kwa ajili ya unyenyekevu mpaka wakasema katika pesa zao, in God we do what?
We trust.
We trust. Katika dola yao imeandikwa in God we trust. Kwa hivyo hiyo ndio serikali ya Marekani ndio inasaidia serikali ya Papa kuinuka duniani. Malizia andiko msomaji.
Samahani kidogo, akanena kama joka.
Baadaye akanena kama njoka. Sasa njoka kwa njia gani? Wewe ukiangalia serikali inanena kama shetani njoka, na tunajua njoka ni shetani. Sasa njoka shetani, tunajua tabia yake ni muuaji, tena ni mwongo, na tunajua serikali ya Marekani siku hizi inasingizia uongo na kuua. Wakasingizia Gaddafi uongo, wakaua Gaddafi. Wakasingizia Saddam Hussein uongo, wakamuua. Si hayo tu peke yake, wanakuja kufanya jambo lingine. Tunajua serikali ya ama pia upagani pia unafanishwa, ama serikali za kipagani ama wafalme wa kipagani pia unafanishwa na joka. Wapi? Kitabu cha Ezekieli 29 mstari wake ni wa 3. Soma andiko hiyo.
Ezekieli 29,
Wakaanza baadaye watanena kama njoka shetani. Maandiko anasema hivyo. Soma andiko.
Ezekieli 29 mstari wa 3, neno la Mungu linasema,
Mstari wake ni wa 3. Twende. Inasema
nena useme, Bwana Mungu asema hivi, tazama, mimi ni juu yako, ee Farao mfalme wa Misri, joka kubwa.
ndiyo. Kitu gani? Mimi ni juu yako Farao. Ndiyo. Tulia. Kwa hivyo Farao kwa sababu alitesa wana wa Israeli anafanishwa na joka kubwa. Kwa hivyo serikali yenye kutesa watu wa Mungu pia inafanishwa na joka. Kwa hivyo hii serikali pia ikaamua kunena kama joka, shetani. Kwa hivyo baadaye wataleta mateso kwa watu wa Mungu. Nitakuonyesha hii serikali unaiona hii, wacha kuona watu wanaenda huko. Maandiko yanatuambia hii serikali inakuja kutesa watu wa Mungu hii. Na Mungu alitabiri hata kwa kinywa cha Danieli ya kwamba hii serikali itainuka na itatekwa na serikali ya kipapa. Naomba unisomee pale Danieli 11:41. Kwa hiyo kikwazo cha pili ambacho watashika ni Marekani. Marekani watashikwa na serikali ya kipapa na watashirikiana na hatimaye dunia mzima watakubaliana. Soma andiko.
Kitabu cha Danieli 11:41.
Twende.
Tena ataingia katika hiyo nchi ya uzuri, na nchi nyingi zitapinduliwa.
Ataingia katika hiyo nchi ya uzuri. Baada ya kuingia katika nchi ambayo imebarikiwa, nchi ya uzuri ambayo ni Marekani, pia dunia mzima itapinduliwa. Sasa wacha niweke hivyo, maana kwa sahihi hao hawezi kunielewa.
Naam. Naam.
Kwa hiyo dunia mzima baada ya Marekani kutekwa, dunia mzima watakubaliana, lakini watakubaliana na serikali ya kipapa na serikali ya Marekani watakubaliana, na dunia mzima watafuata nyayo zao. Sasa mtumishi, wacha nikuonyeshe, ndio maana unaona Vatican wakiamua kutembea dunia mzima kama Kenya, lazima Marekani pia atembee. Unaona? Sasa wacha tuingie kwenye Biblia tuangalie jinsi gani anaenda kama joka.
Naomba nisome hiyo Ufunuo 13 mstari wake wa 12. Soma andiko.
Ufunuo 13:12.
Twende.
Naye atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake,
Sasa serikali ya Kimarekani inatumia uwezo wa serikali ya kipapa. Soma andiko.
naye fanya dunia wote wakao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza,
Na serikali ya Marekani ndio itafanya dunia mzima wa muabudu serikali ya kipapa. Soma andiko.
ambaye jeraha lake la mauti lilipona.
Endelea.
Naye afanya ishara kubwa hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni.
Sasa tulia kwanza. Kwa hivyo kwanza wanaleta ushetani. Point namba 2 ndio watafanya serikali ya kipapa iweze kuabudiwa Marekani. Marekani ndio watafanya. Sasa mtumishi, na ndio maana unaona Marekani wanamzungumzia sana huyu.
Naam.
Hebu sikia. Hebu sikia. Kama sijakosea, angalia. Wanamzungumzia sana. Sasa sikia serikali ya Marekani vile wanavyomzungumzia huyu. Ndio kuonyesha. Wacha tuweke. Kwa hivyo serikali,
Catholics are an important part of the American story. America has been strengthened by hardworking Catholics from New York to California. The Catholic story is truly unique, and it's a great story. From marching for civil rights to educating millions of children, serving the poor, and helping define the pro-life movement, clergy and lay Catholics across the country have made countless contributions to the American success and the American success story. Washington politicians have been hostile to the church. They have been hostile to Catholics. They have been hostile to the members of Catholicism. My administration will stand side by side with the American Catholics to promote the values we all share as Christians and Americans. God bless you. God bless the United States of America. We will make America great again.
asante. Kwa hivyo unasikia huyu ni kiongozi wa Marekani anasema ya kwamba atahakikisha kwamba serikali yake itafanya kazi ana kwa ana na serikali ya kanisa Katoliki. Anasema kwa hivyo anatetea kanisa la Katoliki. Kwa nini? Kwani serikali na kanisa wanatoana wapi? Yesu alipokuwa dunia hii kushirikiana na serikali za dunia. Shika hiyo pointi, hiyo ni Yohana 18:36. Sasa mtumishi, naomba ulikuwa unasoma wapi?
Naam.
Ufunuo hiyo 13, Warumi 1.
Warumi 1.
Wacha nikuonyesha kwanza wanaleta ushetani gani? Ushetani gani wanaleta? Warumi 1 mstari wa 22. Twende.
Warumi 1:22.
Soma.
Wakijinena kuwa kwenye hekima walipumbazika,
Hawa wanapojinena kwamba wako na hekima walipombazika,
wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu
wakaamua kubadilisha utukufu wa Mungu asiye na uharibifu.
kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ya ndege na ya wanyama na ya vitambaavyo.
Soma. Ndio. Soma. Twende.
Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao
Ati Mungu akaamua kuacha katika tamaa ya mioyo yao ili waamue kufuata uchafu.
waufuate uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao.
Wakaamua kuvunjana heshima miili yao,
Kwa maana waliibadili kweli ya Mungu kuwa uongo,
wakaamua kukataa kweli ya Mungu, wakaibadilisha ikawa uongo,
wakaisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Muumba anayehimidiwa milele. Amina.
wakaamua kuabudu kiumbe mwanadamu, wakakataa kuabudu Mungu wa mbinguni. Soma andiko.
Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili.
Twende. Wanawake wakaamua kubadilisha matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya nini?
Ya asili.
Ya asili. Ikawa wanawake siku ya leo, mwanamke badala aende na mwanaume akaamua kwenda na mwanamke mwenzake. Na ndio maana wanawake wakaamua kubadilisha matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo asili. Angalia video, wakaamua kufanya hivyo.
Of the vows you have taken here today.
Angalia wanawake.
And may this ring be blessed by the love with which they are given. Georgia, I give you this ring as a symbol of my love for you.
Right. Georgia, I give you this ring as a symbol of my love for you.
I marry you with this ring,
I marry you with this ring, with all that I have and all that I am.
with all that I have and all that I am. Toby, I give you this ring as a symbol of my love for you.
Toby, I give you this ring as a symbol of my love for you.
I marry you with this ring, with all that I have and all that I am.
I marry you with this ring, with all that I have and all that I am. She's got it for
Ladies and gentlemen, by the power and As a minister of your ceremony in recognition of this congregation, I pronounce you, Georgia and Toby, united in marriage. Please
Wakiana tamaa wenyewe kwa wenyewe, yaani mwanaume akiona mwanaume mwenzake anameza mate. Na hiyo ni mambo ambayo siku ya leo inaendelea duniani. Walipoanza Marekani wakapitisha kama sheria ya kwamba kuwa na ndoa ya jinsia moja. Walikuja pia Kenya, Marekani wakakuja na Vatican wakatembea, na walipotoka hapa hata Kenya waliandamana. Kuna watu ambao waliandamana wakasema wanataka haki yao ya kwamba akubaliwe kuwa na ndoa ya jinsia moja. Na hii katiba ambayo inakuja hii ambayo tunataka kubadilisha ni BBI. Wewe hujui nini kiko huko? Hujui nini kiko huko? Sasa angalia, kwa hiyo hata wanaume nao walifanya hivyo. Angalia.
Okay. Repeat after me. David will go first. David, do you take Peter to be your lawful wedded husband, to love, to honor, to comfort, and cherish him from this day forward, forsaking all others, keeping only unto him for as long as you both shall live?
I do.
And now, Peter, do you take David to be your lawful wedded husband, to love, honor, comfort, and cherish him from this day forward, forsaking all others, keeping only unto him for as long as you both shall live?
I do. Yes.
David, do you have a ring? I hope.
Sasa hili kanisa wanaunganisha ndoa ya mwanaume na mwanamke, mwanaume na mwanaume.
Put
Lakini naomba nisomee kitabu cha Mathayo, msomaji. Mathayo
Not yet, not yet. Don't rush the ceremony.
natumai ni 19 mstari wa 4 kama sijakosea.
David, please repeat after me. I, David,
I, David, take you, Peter, to be my husband,
take you, Peter, to be my husband, to have and to hold from this day forward,
to have and to hold from this day forward,
19
for better or for worse,
for better or for worse,
fungu la 8,
for richer or for poorer,
for richer or for poorer,
in sickness and in health,
in sickness and in health,
to love and to cherish
19:4.
to love and to cherish,
from this day forward till death do us part.
from this day forward to death do us part.
Peter, if you will now put the ring on David's finger. Peter, please repeat after me. I, Peter, take you, David.
I, Peter, take you, David,
Sasa hiyo ni ndoa jinsia moja ambayo iko duniani siku ya leo.
To be
Sasa hiyo maandiko hiyo Mathayo 19 mstari wake wa 4 inasema ndiyo nini?
Mathayo 19 mstari wa 4. Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke,
Ndiyo. Na kwa hivyo Mungu hakuumba mwanamke na mwanamke, na hakuumba mwanaume na mwanaume, aliumba mwanaume na endelea.
mwanamke? Akasema kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye,
Ndiyo, mtu ataacha babaye na mamaye.
ataambatana na mkewe, nao wawili watakuwa mwili mmoja.
Ndiyo, tulia. Kwa hivyo mwanaume anafaa kuoa mwanamke, si mwanamke na mwanamke ama mwanaume na mwanaume. Sasa wameleta mambo haya katika dunia. Sasa mtumishi, kando na hayo, hiyo ni upande wa serikali ndio wanaleta mambo hayo, na watu wa kanisa pia wanakubali, hata makanisa mengine wanakubali hiyo ndoa ya jinsia moja.
Naam.
Sasa si hiyo peke yake, naomba nisomee hapo Ufunuo 13 mstari wake na 13. Hiyo ni upande wa kiserikali, wanashawishi pia watu wa kanisa wakubali mambo hayo, na ili watu wapewe haki yao. Sasa sio peke yake, pia na upande wa kanisa wako na part wana play ama wako na sehemu ambao wanacheza katika mpango huu. Soma andiko,
Ufunuo 13:13.
twende.
Naye afanya ishara kubwa, hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni.
Kwa hivyo upande wa Kiprotestanti wanafanya moto, wanafanya miujiza mikubwa, Hata kufanya moto ushuke kutoka mbinguni.
Huja juu ya nchi mbele ya wanadamu, naye wakosesha wale wakao juu ya nchi
Soma. Anakosesha wale ambao wanakaa juu ya nchi.
kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi.
Ndiyo, ndiyo. Unaona, kwa hivyo ili watu watengeneze sanamu ya mnyama, kile ambacho kinafanyika ni miujiza uongo, hata kuitisha moto ushuke kutoka mbinguni. Na ndio maana siku ya leo unapata watu wanafanya miujiza. Shetani atafanya makanisa ya Kiprotestanti kuanzia Marekani na kwenda dunia mzima wafanye miujiza mikubwa, hata waitishe moto kushuka kutoka mbinguni. Na ndio maana siku ya leo unaona watu wanafundishwa moto mapema. Unasikia wachungaji na watu ambao wanajiita viongozi wa kanisa, wengine pia wanajiita manabii, wanafanya miujiza mikubwa na wanakuja na miujiza ambayo anataja moto. Ndio maana unasikia wakisema chomeka moto, sema fire, kuanzia Marekani. Kusikia Marekani vile wanafanya Marekani, hiyo ni Marekani,
Fire. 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 That's glorious. Fire on you! Fire on you, kid.
hiyo ni Marekani. Viongozi wa dini wanaitisha moto katika miujiza ambayo wanafanya. Si Marekani peke yake, hata Kenya.
Get this on to young people.
Si Marekani peke yake, hata Kenya. Angalia. So unaona kanisani inakuwa ni vituko. Pastor anasema chomeka moto, sema fire, sema moto. Hizo ni vitu ambazo Yesu alitabiri zitakuwa, na ili kwamba watu wafundishwe moto mapema. Wakati shetani atatumia manabii wa uongo kuitisha moto ushuke kutoka mbinguni, utakuja. Maana hata wakati wa Ayubu tunajua kwamba Ayubu moto ilichoma vitu zake, na hiyo moto wale ambao walikuja kusema kwa Ayubu walisema moto ya Bwana imeshuka kutoka mbinguni ikateketeza vitu. Kumbe hiyo moto haikuwa ni ya Bwana, ilikuwa ni moto ya nani?
Ya shetani.
Ya shetani. Lakini tukicho duniani pia shetani ameamua kujaribu watu kama vile alijaribu Ayubu. Watu wa Mungu watajaribiwa na miujiza uongo ya kutaja moto, na ndio maana hata makanisa mengine yanaitwa Fire Revival Center, Fire Gospel Center, hata Crusade. Unasikia Crusade inaitwa Fire Mega Crusade. Kwa hiyo wanaweka crusade za moto, wanataja moto. Kuja ukitarajia muujiza wako. Je, Yesu alitabiri kwamba atatokea manabii wa uongo wakifanya miujiza? Ndio. Mathayo 28 24 24, Mathayo 24:24.
Mathayo 20.
Yesu akatabiri kwamba atatokea manabii wa uongo watakaofanya miujiza.
Neno la Mungu linasema, kwa maana watatokea makristo wa uongo
Twende. Yesu akasema atatokea makristo wa uongo, tena manabii wa uongo
na manabii wa uongo, hao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
watafanya miujiza mikubwa. Ndiyo. Hata kwa hiyo manabii wengi wa uongo watatokea duniani wakifanya miujiza mikubwa, hata kuitisha moto, ili wadanganye wale ambao wanakaa duniani. Msomaji, sasa hawa manabii wa uongo Yesu akutahadharisha akatuambia hivi, 4:1, kitabu ni kile cha Yohana wa kwanza, 4:1 Yohana wa kwanza, msomaji.
Naam. Yohana wa kwanza 4:1.
Barikiwa.
Yohana wa kwanza 4:1.
Yohana wa kwanza 4:1, maandiko yanasema ndiyo.
Neno la Mungu linasema, nisome katika jina la Yesu.
Barikiwa.
Wapenzi, msiamini kila roho,
Ndiyo. Mungu akatuambia hata ukisikia watu wakisema wako na roho, maana hata wale ambao wanafanya miujiza wanasema wako na roho. Msiamini kila roho
bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
kwamba kwa nini? Asante. Kwa hiyo manabii wengi wa uongo watatokea duniani na watasema wako na roho. Lakini tukitaka kuelewa mtumishi, Isaya 30 mstari wake wa kwanza hapo.
Naam. Samani.
Isaya 30.
Isaya 30.
Ndiyo, tukitaka kuelewa manabii wa uongo, hebu angalia wakisema wako na roho, roho ambayo atakuwa nayo si ya Mungu ni gani? Naomba nisomee kitabu, unasoma gani? Isaya 30.
Isaya 30 mstari wa kwanza.
Nisomee wa pili ndio nzuri.
Neno la Mungu linasema, Isaya 30 mstari wa pili, waendaye kutelemkia Misri, wala hawakuulizia kinywani mwangu.
Mstari wa pili, twende. Ndio. Sasa anzia mstari wa kwanza.
Neno la Mungu linasema, Isaya 30 mstari wa kwanza, ole wa watoto wa waasi,
Ndiyo. Soma. Ole wa watoto asi.
asema Bwana, watakao mashauri lakini hawayataki kwangu mimi,
Twende. Jana tuliona watoto wa mama kahaba wanataka mashauri, lakini hawataki mashauri kwa Mungu,
Wajifunikiao kifuniko, lakini si cha roho yangu
Wanasema wako na roho lakini roho si wa Mungu.
Wa Mungu, wapate kuongeza dhambi juu ya dhambi.
Haya. Kwa hiyo wanaongeza dhambi juu ya dhambi.
Dhambi.
Kwa hiyo wanaongeza dhambi juu ya dhambi kwa njia gani? Naomba nisomee 30 mstari wake ni wa 9. Twende.
30 mstari wa 9.
Soma.
Kwa maana watu hawa ni watu waasi,
Maandiko yanasema ni watu waasi, ni watoto ambao wanasema uongo.
watoto wasemao uongo, watoto wasiotaka kuisikia sheria ya Bwana, watoto wasiotaka kuisikia sheria ya Bwana,
Ati nini? Kumbe shida yao kubwa wanaposema wako na roho na wanafanya miujiza mikubwa, hataki kusikia nini?
sheria ya Bwana.
Sasa hapo ndio kuna mtihani mkubwa. Watu wengi hawataki kusikia sheria ya Bwana. Kwa hiyo ukiona watu wanasema wako na roho na wanafanya miujiza mikubwa na huko wanakataa sheria za Bwana, hawezi kuwa manabii wa kweli wa Mungu. Sasa mtumishi, roho ambao wako nayo inaangusha watu.
Naam.
Je, roho wa Mungu anaangusha watu ama nini kinaangusha watu? Kwanza naomba nisomee Ezekieli. Naomba uende Ezekieli kama sijakosea. Ezekieli ngapi? 3:1, 3:2 kama sijakosea msomaji.
Ezekieli 3:2.
Twende.
Basi nikafunua kinywa changu, naye akalilisha lile gombo.
Ndio. Kuna fungu ambalo natafuta. Hebu kidogo nikikumbuka nitakupatia. Kwanza nisomee kitabu cha Marko. Marko 9, naomba kwanza nisomee 30 na 17. 9:17 kitabu cha Marko. Nikuonyeshe nini kinaangusha watu makanisani siku ya leo. Hata watu ambao wanasema wako na roho wa Mungu wanaangushwa na nini? Soma andiko.
Marko 9:37.
Soma.
Mtu akimpokea mtoto mmoja wa mtu akimpokea mtoto mmoja.
Soma vizuri. Unasoma?
Marko 9:37.
17 msomaji.
Leta mwanangu kwako,
Maandiko yanasema mwalimu, hiyo ni Marko 9:17, nimemleta mwanangu kwako.
ana pepo bubu, ana pepo bubu, na kila mpagapo umbwaga chini
Hati yako na nini? Twende. Ndiyo. Kumbe nini kinabwaga watu chini ama kinaangusha watu?
pepo.
Ni pepo, si roho wa Mungu. Mstari wa 20 hapo hapo.
Neno la Mungu linasema 9:20 Mariko, wakamleta kwake, hata walipomwona, mara yule pepo alimtia kifafa, naye akaanguka chini akagagaa.
Ndiyo. Twende. Ndiyo. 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 Tulia. Kwa hivyo ni pepo ndiyo inaangusha watu makanisani siku ya leo. Pepo ndiyo anaangusha mtu, anaanza kugangaa chini. Na ndio maana unaona makanisani siku ya leo wanaimba kawimbo. Na kawimbo kale wanaamua kusema ya kwamba wanaitisha roho. Kana kwamba roho anaitishwa kila wakati. Naomba nisomee kitabu cha Matendo ya Mitume 5. Naomba nisomee mstari wake wa 32. Roho wa Mungu anakaa wapi? Roho wa Mungu anakaa wapi? Sasa siku ya leo watu wengi siku ya leo unasikia wanaitisha roho, wanaimba kawimbo ka kuitisha roho. Roho wa Mungu shuka, Roho wa Mungu shuka, Roho wa Mungu shuka. Alafu anabadilisha, unasikia may the spirit of the Lord come down. Amen. May the spirit of the Lord come down. Sasa anaposhuka yule pasta alikuwa anaitisha roho, na hata washirika walikuwa wanaimbia roho akuje, lakini alipokuja pasta akaona watu wameanza kuanguka, alafu anaanza kusema toka pepo, toka pepo, chomoka pepo. Huoni pasta anamchezea shere? Inakuwaje roho ambaye alikuwa anaitishwa amegeuka kuwa pepo? Pasta aliitisha roho, lakini amegeuka kuwa nini? Pepo. Kwa hiyo ni pepo wapendwa. Na roho wa Mungu haitishwi hivyo. Roho wa Mungu anafanyika nini? Soma andiko.
Matendo ya Mitume 5:32. Na sisi tu mashahidi wa mambo haya pamoja na Roho Mtakatifu ambaye Mungu amewapa wote wamtiio,
Anakuwa katika nani? Soma. Kwa hiyo wale ambao wanapewa Roho Mtakatifu ni wale ambao wanamtii nani?
wanamtii Mungu.
Haya, asante. Yohana 14:15, maneno hayo Yesu alisema mpaka 16 ya kwamba wale ambao watapewa Roho Mtakatifu wa Mungu ni wale ambao wanatii sheria za Mungu ama amri za Mungu, si wale ambao wanakataa amri za Mungu. Soma andiko.
Yohana 14:15.
Barikiwa.
Neno la Mungu linasema, nisome katika jina la Yesu, mkinipenda, mkinipenda mtazishika amri zangu
Soma. Barikiwa. Ndiyo. Soma. Yaani tukimpenda Mungu tutashika amri.
zake.
Kwa nini amri za Mungu zinazungumziwa? Malizia andiko kwanza. Nani?
Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele, ndiye Roho wa kweli.
Soma. Ili Asante. Kwa hiyo Roho wa kweli anapewa wale ambao wanatii amri za Mungu. Roho wa uongo anapewa wale ambao wamekataa sheria za Mungu ama amri za Mungu. Wanafanya miujiza mikubwa ili wathibitishe uongo wao, maana ni watoto wasema uongo wakichomwa dhamiri zao, kwa maana wataki ukweli wa Mungu, wanataka uongo. Sasa mtumishi, hatuna shida na mtu yeyote, tunafundisha kweli jinsi zilivyoandikwa katika maandiko, na ukiwa unafundisha unaweza kuuliza swali ama ubishe na maandiko, si kwa hadithi.
Naam, naam,
Sasa mtumishi,
naam.
Maandiko yako wazi ya kwamba kipindi cha mwisho duniani serikali ya Marekani itashirikiana na serikali ya kipapa na watahakikisha dunia mzima watamwabudu serikali ya kipapa dunia mzima. Na ili ifanyike hivyo, kwanza wanaleta mafundisho ya uongo kama ndoa ya jinsia moja. Point number 2, wanaamua kukataa mafundisho ya Biblia na wanakataa sheria za Mungu na wanaleta miujiza ya kudanganya watu. Na hiyo miujiza inafanyika makanisa ya Kiprotestanti kuanzia Marekani na kwenda dunia nzima. Hata hapa Kenya wanafanya miujiza hiyo, mtumishi, ya uongo.
Naam.
Na hivyo tunafaa kujihadhari sana. Sasa rudi pale Ufunuo 13, ulikuwa unasoma wapi kwanza?
Ufunuo 13 mstari wa 13, mstari wa 15.
Mstari wake ni wa 13. Ili tumalize. Twende.
Akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama.
Anzia 13 ama 14 hapo mtumishi.
14, naye akawakosesha wale wakao juu ya nchi
Maandiko anasema Marekani na kwenda dunia mzima wakakosesha wale ambao wanakaa duniani
kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama,
kwa miujiza ambao wanafanya kwa ajili ya mnyama, si kwa ajili ya Mungu. Soma maandiko.
akiwaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi.
Ndiyo. Ndiyo. Unaona, kwa hivyo kuna sanamu mnyama ambayo inatengenezwa na inatengenezwa na makanisa ya Kiprotestanti kuanzia Marekani kwenda dunia mzima, na wanafanya miujiza mikubwa. Manabii wa uongo katika makanisa ya Kiprotestanti wanafanya hivyo, makanisa ya Pentecostal na Evangelical wanafanya miujiza mikubwa, mtumishi. Na Yesu akasema Mathayo 7 mstari wake wa 15.
Mathayo 7:15.
15 ndiyo inasema,
Neno la Mungu linasema, Mathayo 7:15, nisome katika jina la Yesu.
twende.
Jihadharini na manabii wa uongo,
Yesu akasema tujihadhari na manabii wa uongo,
watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo,
wamekuja na wanavaa mavazi ya kondoo, ndiyo ni hata wengine wakaimba kwa wimbo, umejivalia ngozi ya kondoo, umejivalia ngozi ya kondoo, kumbe ndani ni umbwa mwitu, kumbe ndani ni umbwa mwitu.
walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali.
Kwa hiyo wapendwa, ikawa manabii wa uongo wamekuja wamejifunika mavazi ya Kikristo, lakini kwa ndani ni umbwa mwitu wakali, wanajifanya Wakristo, mtumishi.
Naam.
Sasa ukiangalia kwenye Biblia, maandiko yametuambia watafanya miujiza mikubwa na watafanya watu watengeneze sanamu ya mnyama. Ukitaka kuelewa mnyama vile alifanya, mnyama tuliona kwamba alitesa watu wa Mungu kipindi cha zama za giza, waleta ibada ya Jumapili. Wewe unafikiria mfano wa mnyama itakuwa ni nini? Ama sanamu ya mnyama itakuwa ni, na pia ili mnyama atengenezwe ilikuwa ni kanisa kushirikiana na serikali.
Na serikali
Kanisa la Kiroma likashirikiana na serikali ya Kiroma, wakatengeneza kitu kinaitwa upapa, mnyama. Sasa kipindi cha mwisho duniani, ili watu makanisa ya Kiprotestanti watengeneze sanamu ya mnyama, itafikia mahali ambapo kanisa na serikali wataanza kushikana, mpaka kanisa inashauri serikali, serikali inashauri kanisa. Sasa hapo ndio tumefika saa hii, makanisa ya Kiprotestanti wanashauri serikali na serikali inawashauri. Yesu alipiga marufuku mambo hayo, akasema mpatie Kaisari aliyo yake Kaisari, na ya Mungu mpatie nani?
ya Mungu,
Mungu. Hakuna kuchanganya mambo ya Kaisari na mambo ya nani? Ya Mungu.
ya Mungu.
Yohana 18:36, msomaji.
Ama Mathayo pia 22:18.
Soma hiyo kwanza.
Hebu nisome kitabu cha Mungu, neno la Mungu linasema, lakini Yesu akaufahamu uovu wao, akasema, mbona mnanijaribu enyi wanafiki?
Inasema ndiyo, nini? Ndiyo. Soma.
Nionyesheni fedha ya kodi.
Nionyesheni fedha yako.
Nao wakamletea dinari.
Ndiyo.
Akawaambia, ni nini, ni ya nani sanamu hii
Nini? Akauliza ni nani ya sanamu hii?
na anwani hii? Wakawaambia, ni ya Kaisari.
Ndiyo. Soma.
Akawaambia, basi mlipeni Kaisari yaliyo ya Kaisari, na Mungu yaliyo ya Mungu.
Nini? Ndiyo. Kaisari mpatie yake Kaisari. Ndiyo. Asante, hakuna kuchanganya mambo hayo mawili. Maandiko yanasema Kaisari apewe yake na ya Mungu ni yake. Sasa mtumishi, Yohana 18:36, Yesu akasema hawezi kuchangamana na serikali za dunia.
Naam.
Akasema ufalme wake sio ulimwengu. Na hata Wakristo wako hivyo. Lakini siku ya leo tunaona Wakristo wakichukua nafasi ya kushikana na serikali. Unaona kitu ambacho kinaitwa interfaith. Wewe unafikiria interfaith ni nini? Hebu kidogo nikuonyeshe kitu alafu nimalize. Soma andiko hilo kwanza.
Kitabu cha Yohana 18:36, Yesu akajibu, ufalme wangu sio wa ulimwengu huu.
Ndiyo. Yesu akasema ufalme wake sio ulimwengu.
Kama ufalme wangu ungekuwa wa ulimwengu huu, watumishi wangu wangenipigania.
Twende. Tulia. Kwa hiyo Yesu akasema ufalme wake sio ulimwengu, lakini Wakristo siku ya leo wanatafuta falme za dunia ili waunganike. Naomba nisomee kitabu cha Filipi 3:20. Msomaji.
Wa
Wafilipi 3:20. Watu wa Mungu hawafai kutazamia ulimwengu na falme za dunia, wanafaa kutazamia Bwana wao na mfalme wao ambaye ni mfalme wa falme na Bwana wa mabwana wa Yesu wa mbinguni. Soma andiko.
Wafilipi 3 mstari wa 20.
Twende.
Kwa maana sisi wenyeji wetu huko mbinguni,
Maandiko yanasema wenyeji wetu huko mbinguni
kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo.
tunamtazamia Mwokozi. Tulia. Kwa hivyo wapendwa, sisi tunamtazamia Yesu Kristo kutoka mbinguni, si falme za dunia hii.
Amina. Amina.
Na wakati wowote ambapo serikali iliamua kushikana kanisa, kulikuwa na hatari kubwa. Wakati Wayahudi walishikana na serikali ya Roma, walitesa watu wa Mungu waliosimamia kweli, mitume waliwatesa. Wakati kanisa la Roma lilishikana na serikali ya Roma, kipindi cha zama za giza, walitesa watu wa Mungu na kuwaua. Sasa makanisa ya Kiprotestanti wanaenda hapo, na makanisa ya Evangeliko na makanisa ya Kipentekoste wanaenda mahali ambapo wanataka kutesa watu wa nani? Wa Mungu. Wanafika mahali ambapo wanaenda kutesa watu wa Mungu, na ndio maana shetani ameteka watu wengi, wengi ambao wengine matajiri wa dunia hii, wengine ambao ni viongozi wa kanisa, wengine ni viongozi wa serikali, wanashikana. Kwa nini? Maana wanataka kutengeneza sanamu ya mnyama. Sanamu ya mnyama inatengenezwa na makanisa ya Kiprotestanti na dini zote ambazo zinakubaliana tabia ya kanisa la Roma. Kwa hivyo mfano mnyama ni serikali ya Roma, mfano wa sanamu ni serikali ni ama ni makanisa ambayo yameasi ya Kiprotestanti kushikana na serikali. Na hiyo ndio kitu kinaendelea. Ndio naona mama na watoto wanashikana. Sasa mtumishi, naomba nimalize kwa kusema hivi ya kwamba Mungu ametukataza ya kwamba tusikubali serikali ama makanisa yashikane na serikali za dunia.
Naam. Naam.
Na wakati wanafanya hivyo wanafika mahali pabaya, na hakuna kitu ambacho kinaitwa interfaith. Naomba nisomee mafungu mawili. Ya kwanza naomba nisomee katika kitabu cha Wakorintho wa pili 6:14.
Naam. Wakorintho wa pili 6:14, neno la Mungu linasema msifungiwe nira pamoja na wasioamini,
Soma andiko inasema msifungue na nira pamoja na wasioamini.
jinsi sivyo sawasawa.
Soma.
Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi?
Pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Watu ambao wanatenda haki wanatoana wapi na wale ambao wameasi sheria za Mungu?
Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza?
Nuru zinatoana wapi na giza?
Tena pana ulanganifu gani kati ya Kristo na Beliari?
Yaani Yesu Kristo anatoana wapi na ibada ya Baali? Soma andiko.
Hao yeye aaminiye ama ana sehemu gani pamoja na yeye asiamini?
Soma andiko.
Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu?
Na sasa inawezekanaje watu ambao wanaabudu sanamu washirikiana na watu ambao hawaabudu sanamu? Huoni hapo kuna mtego?
Kuna mtego.
Inawezekanaje usikie ati kutakuwa na interfaith na upitishe mambo ya ibada? Waseme tunataka ubatizo, kusikuwe na ubatizo, waseme hatutaki kuwe na Holy Communion. Sasa wanaweza sema hivyo, wengine wanaweza sema hivyo, maana hawataki kufanya hivyo.
Asante.
Sasa wale ambao wanafanya, si unaona watakwazwa.
Watakwaza.
Sasa haiwezekani watu ambao ni wa imani moja, watu ambao sio imani moja waunganike katika imani moja. Hakuna imani moja, hakuna. Ndio maana Mungu alipeana uhuru wa ibada, akasema watu wamwabudu Mungu kulingana na vile wanaona ni kweli katika maandiko, si watu wasurutishwe waambiwe ati msifanye hivi, fanyeni hivi.
Amina.
Sasa hiyo ni mtego mkubwa wa shetani, na ndio naendelea ndugu yangu.
Amina.
Sasa hivi nimalize, rudi hapo Ufunuo 13 fungu la mwisho hapo, mstari wake ni wa 15 mpaka 16. Sasa watu watafanya kwamba waabudu mnyama na sanamu yake na wapokea alama mnyama. Soma andiko.
Akapewa kutia pumzi kati ya ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasioisujudu sanamu ya mnyama wauawe,
Hata hii sanamu ya mnyama inene. Kwa hivyo watatafuta wale ambao watakataa kuunganika na sanamu ya mnyama, watatafuta kufanya nini?
wauawe.
Wauawe. Soma andiko.
Naye wafanya wote,
Hatafanya Marekani, watafanya watu wote, wadogo kwa wakubwa.
wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao.
Soma twende, ndio. Soma
Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake.
yasi isi, yani ndio, yani Asante. Kwa hiyo wapendwa, kipindi chetu duniani watu wanakuja kufanyika ya kwamba huwezi kununua wala kuuza isipokuwa uko na alama mnyama na hesabu ya jina mnyama, ama uabudu mnyama na sanamu yake. Mambo manne mtumishi.
Naam.
Tutakuja kuangalia mambo yako ndani. Sasa kesho tunaangalia alama mnyama ni nini kesho. Leo tumeelewa mnyama ni nini, tumeelewa sanamu ya mnyama ni nini na hesabu ya jina lake ni nini. Kesho tunaangalia alama mnyama na tuangalie je, inaletwa kwa njia gani, kando na kufanya miujiza na kando na kuleta mafundisho ya ndoa ya jinsia moja ama mafundisho ya shetani. Tumishi, kesho tunachukulia pale. Sasa kama kuna mtu anaweza kuwa na swali, anaweza kuuliza swali, na kama hakuna, naomba tuombe ili tuweze kumaliza basi. Tunataka tuombe. Kwa hivyo mahali popote ulipo, simama tupate kuomba na Mungu akubariki sana. Mambo haya lazima tuyaseme jinsi yalivyo katika maandiko, na hatuwezi kupunguza kitu wala kuongeza kitu. Mtumishi, sasa tunataka kuomba.
Naam.
Tunataka kuomba. Baba yetu na Mungu wetu uishiye mahali pa juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa sababu ya neema na fadhili zako ambazo umetujalia. Asante kwa sababu ya kuwa pamoja nasi tulipoanza tamati. Hata ingawa shetani ametafuta vile anaweza kujitukuza katika uwanja huu. Maana shetani pia anaweza kutumia wanadamu, anaweza kutumia hali ya umeme, lakini Kristo, maana wewe ndiwe mfalme wa mbingu na nchi, tunashukuru kwa ajili ya kutamalaki na kuwa pamoja nasi mpaka tukamaliza vizuri. Jina lako litukuzwe. Yule mwovu ibilisi ukamkemee pamoja na watumwa wake na malaika zake waovu, na ili kwamba Kristo jina lako likatukuzwe katika viwanja hivi. Naomba ili kwamba tunapopumukana, linda kila mmoja wetu, tupe nafasi ya kesho kuendelea kujifundisha. Bariki wote ambao wanaendelea kusikiza ujumbe, wasaidie kuelewa na kufuata kweli zako kama zilivyo katika maandiko. Jina lako litukuzwe katika kila jambo, katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu tunaomba na kushukuru.
Amina.
Amina. Bwana wabariki na neema.